Fulani, hapa ndo mahala fulani, hili ndo tukio fulani. Sasa ile inakuwa inakupa we namna fulani ya furaha, faraja. Na kuna watu watakuja kupewa mtihani, waambiwe waisome ile. We unasema Muislamu, ndio, na mimi Muislamu. Muislamu we ndio. Mtume wako nani? Muhammad. Mara wengine watamjua, si wanamsifu sana kwenye maulidi, watamjua. Kitabu gani alipewa? Qur'ani. We unaijua Qur'ani? Ndio naijua. Basi ataambiwa haya, ikra, soma. Atasoma na watu wote wanasikia, hawachoki kumsikiliza, kwa sababu Qur'ani ina mvuto wa aina yake kwa mtu mwenye kuifahamu. Kwa hiyo yuqalu lilqari'i, ataambiwa msomaji wa Qur'ani siku ya Kiyama, iqra, soma, wartaqi, na kadiri utakavyosoma ndivyo unavyopanda daraja yako. Warabat, na uisome vizuri kwa uangalifu. Waratil, na uisome kwa tartili, kwa hukumu zake. Kama kunta turatil fi dunia, kama ulivyokuwa ukaisoma duniani, tusomee na leo. Fa inna manzilataka alana, kwa sababu cheo chako cha leo utakachopata, min akhiri ayatin taqra'uhu, kitategemeana na aya ya mwisho utakayoisoma. Kwa hiyo tusomee. Kwa hiyo hapo utaanza kusoma, ndo mtihani wako huo, na unajua hapa nikianguka maafa. Kwa hiyo unasoma hiyo hiyo, na unasoma hupewi msaafu. Atasoma mtu kile ambacho alipokufa kilikuwa kimo moyoni. Kwa hiyo ulikuwa na sura zako 18 katika 114, utazisoma zote na hawachoki watu kusikiliza. Ulikuwa nazo 5, utazisoma zote na watu hawatochoka kukusikiliza. Ulikuwa nazo zote juzuu 30 sura 114, utazisoma zote na watu hawatochoka kukusikiliza. Unaambiwa aya ya mwisho utakayomalizia kwamba mpaka hapa ndo basi, nyingine sizijui tena, basi zinapigwa tathmini hizo ulizozisoma. Na pia inategemeana na uzuri wa kusoma kwako. Makosa yatapunguza maksi, kama vile mashindano wanavyofanya watu duniani. Kwa hiyo hiyo ndo Qur'ani, inakuwa ni mwenyeji wake mtu kule akhera, inamfahamisha kila tukio, kila mahala, kila mtu, kila occasion. Mwisho umefikia hapo, basi hicho ulichosoma kinapigwa thamani, unalipwa. Kwa hiyo Qur'ani ni guide ya mtu siku ya Kiyama, kama ilivyokuwa guide hapa duniani, inakuelekeza nini ufanye, vipi ufanye, lipi lifanywe na vipi litekelezwe hapa duniani kama unaifahamu. Kwa hiyo mpaka akhera itakuwa inafanya kazi hizo. Inna balaunahum, sisi hawa wanaonekanwa wakubwa, wanaonekanwa matajiri, wanaonekanwa hapa duniani watu muhimu sana, kule kuwapa madaraka wakawa wako juu, wana umbele, si kama ndo tunawapenda, wanaharibu hawa. Na kwa sababu wanaharibu ndo tunatuma sisi watumishi wetu wawaelekeze. Kitendo cha kuteuliwa mtumishi nje ya ile fensi yao kwa wao ni mtihani. Maana Mwenyezi Mungu hajapatapo kutuma mtume akamtoa kwenye ikulu yoyote hapa duniani kwa kusema kwamba madam hawa watu wapo wanaotawala, amri zangu Jibrili zipeleke kwa huyo mtawala wa nchi yao, huyo rais wao, mfalme wao, mwambie mimi nataka hivi. Hajafanya hivyo hata mwaka mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatoka huko nje ya watawala waliokuwa na uzoefu kwenye madaraka, pengine awe masikini kama mtume wetu sisi, kazi yake kubwa kuchunga mbuzi, tena yeye ndo anaambiwa hata kusoma na kuandika hajui. Mtihani mkubwa kwa watu wasomi kama hawa, watawala wa muda mrefu. Na mpaka ndo wakahoji wakasema, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Hii Qur'ani nzuri inayosema ya maana, lakini kwa nini apewe huyu? Kwa nini asipewe mtu mmoja tunayemheshimu katika watu wakubwa wa miji yetu hii miwili? Mmoja wapo akapewa. Walipendekeza na wao hata huyo Mungu basi kama anataka ujumbe wake ufanyiwe kazi aushushe kwenye ikulu moja tu. Kwa hiyo kwa leo kama Mungu anataka maneno yake yasikilizwe kwa vipimo vya wanadamu, si ampe tu Barack Obama. Barack Obama ana dola kubwa, anaweza akaufanyia kazi mara moja ujumbe wa Mungu. Lakini Mungu anajua. Je, yeye mwenyewe Mungu anajua akiupeleka ujumbe wake kwa Barack Obama atausikiliza? Ataufanyia kazi? Allah asema Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata.
Allah naye mwenyewe ana choice yake, anajua utume wake aupeleke wapi utakapofanyiwa kazi. Hiyo ndo mechi sasa. Kwa hiyo waliozoea kukaa madarakani kwa muda mrefu wakahisi kwamba ile ni haki yao, hata Mungu anajua wao ndo wanaostahiki. Mungu nao kumbe huwapa mtihani, akawatolea mtu mwingine watakayemdharau, wasiomjali, hawatompenda, lakini huyo ndo Mungu anasema huyu ndo atakayefanya kazi zangu kwa mujibu wa nitakavyomwagiza. Awakosoe hawa wamekosea. Sasa mtu toka hapo keshakosea, alafu akapewe na mingine ayaharibu, ayatupilie mbali. Maagizo yote ya Mungu yangepelekwa kwenye ikulu za wanadamu, wangetunga miswada kwanza ya kuijadili. Jamani, tumepata ujumbe huu, mnasemaje? Tuufikishe kama ulivyo? Huo utaharibu mpango wa azimio la 18 la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nahisi kuutekeleza kwake, kwanza upeleke kwenye bunge la kimataifa urekebishwe. Na Mungu asingependa yeye sera zake zirekebishwe, amri zake zirekebishwe. Kwa hiyo yeye anajua wapi apeleke utume wake. Kwa hiyo kutumwa kwa Muhammad kwenye nchi ambayo ina utawala tayari wa watu wenye elimu, matajiri, wazoefu, kwao wao watawala hawa ni mtihani. Inna balaunahum, sisi tunawajaribu hawa watawala wa aina hii, kama balauna ashabal janna, kama tulivyowajaribu wale watu wenye shamba. Idha aqsamu, walipoapa wenye shamba hao waliapa kwa viapo, la yasrimunnaha musbihin, shamba lao mwaka huu watakwenda kulivuna mapema sana asubuhi, jua likawavukie huko huko. Wala yastathnun, walipotoka kwenda shambani kwao kuvuna hawakumtenga mtu hata mmoja, wakasema labda fulani na fulani atufuate, labda fulani na fulani ndio maskini wanaostahiki. Hawakumuinclude maskini hata mmoja. Walipopitisha azimio hili, fatafa alaiha, wakatembelea kwenye lile shamba, taifu min rabbika, watembeaji kutoka kwa Mola wako. Kuna ugeni rasmi, ujumbe rasmi ulitumwa waende ukalizuru lile shamba. Wahum naimun, ujumbe wa Rahmani unakwenda kwenye shamba, wenye shamba wako kwao kwanza wamelala usiku, si wamesema watoke alfajiri? Basi ule usiku wao wamelala kwanza, alfajiri bado, shamba kule likashughulikiwa. Fa asbahat kasarim, shamba lile likapigwa moto, likawa kama ni jangwa la muda mrefu, halina kitu, kama halijapata kulimwa miaka mingi. Fatanadau musbihin, wenyewe wenye shamba kulikopambazuka wakaanza kuitana kwa siri siri, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, jamani, wale wenye shamba, wale wavunaji, twendeni twendeni shambani kwenu kama nyinyi wavunaji kweli. Kwa siri wanagongea na madirisha, ili mchakato wa kuondoka kwao mjini wasije wakausikia watu masikini na njaa zao wakawafuata nyuma. Mapema wameambizana kwa siri, wameitana, twendeni twendeni jamaa, kumekucha. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaongozana hao wanaenda kimya kimya bila ya kishindo, yatakhafatuna, kwa uangalifu. Kishindo cha msafara wa watu walio wengi kinaweza kikasikika mitaani, kwenye majia, karibu na majumba. Kwa hiyo walipanga waondoke taratibu, wasije wakasikika. Alimradi jitihada kubwa walifanya. Wanaondoka hivyo kimya kimya, wananongonezana, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, angalieni asije akaingia kwenye msafara huu leo maskini yoyote, asiingie maskini yote humu. Yani maskini wamechukiwa sana na watu wenye uwezo, mpaka wanapanga mpango wa kwenda kuvuna kwa siri, masikini asisikie yoyote. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskinun, kwenye msafara wenu huu angalieni leo asiingie masikini yoyote ta mmoja. Waghadau ala hardin qadirin, wenyewe wakapambazukiwa kwenye eneo lao walilolikusudia wakiwa wazima, wanajihisi wana uwezo. Kumbe mwenye uwezo keshafanya vitu vyake, hawana habari. Kutokana na muda kuwa mrefu, inshallah tutakuja kuendelea na hizi aya darsa ifuatayo kesho. Kwa leo tutafikia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wamatti'na bin nazari ila wajhikal karim. Waj'alna min alladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Wakhtim lana bis sa'adati minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahdu wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mauta al muslimina alladhina shahidunaka bil wahdaniyah wan nabiyina bir risalah wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal baradi wa naqqihim min al khataaya kama yunqqa ath-thawbu al abyadu min ad-danas. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.